Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Sawa. Hao ni Chobi Teams, eh? Sawa jamani, tutaenda mmoja mmoja, subirini samahani, tutaenda mmoja mmoja. Ehe, ili kila mtu apate wakati wake. Ehe, asanteni sana Chobi Teams. Aya, sasa namuomba ZQ tafadhali.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness.
Thank you very much. Asante. Asma Jamiga.
Hukujua nina Mungu.
Thank you very much. Asante. Leila, mrembo wa dunia. Leila, mrembo wa dunia, please. Okay. Tunasogea kwa dada Adela. Dada Adela, karibu. Leila, okay. Thank you. Dada Adela. Jiandae David, jiandae Matua tafadhali. Okay. Dada Adela. Okay. Dada Adela, karibu sana. Dula Makabila. Dulla Makabila tafadhali. Dula. Nisubirie. Niendelee kwanza. Haya, D Voice karibu.
Mzee leo sitoi ahadi. Kwa na amani ndugu yangu. Kwanza niongee tena kidogo, dada yangu Zuchu, Mungu akuzidishie tena kwa mara nyingine. Wewe ni miongoni mwa watu ambao tunaweza kusema una nafasi kubwa katika nchi kwa sababu umeweza kutengeneza mastaa wakubwa. Leo hii kijana wangu, pateni simama, pateni simama. Gudi simama, Gudi. Ule ni uzao wako, mimi ni uzao wako. Leo umeweza kututengeneza watu na tukawa wakubwa, tukawa tuna ahueni ya maisha. LG sijui ulipotoka naye, ila hawa vijana wangu hawa. Leo hii wasanii wa Singeli tulikuwa tuna uhaba wa mastaa, umetuongezea star Pateni, namba zake ni kubwa, anafanya vizuri. Tuna producer nambari 1 wa Singeli ambaye kupitia wewe leo hii nipo president wao hapa, wasanii wa Singeli wote, rais wenu nipo hapa nawakilisha. Umetengeneza mastaa wakubwa, Mungu akuzidishie. Ni wasanii wachache ambao wamebahatika kutengeneza wasanii wakubwa zaidi. Congratulations, mimi ni uzao wako. Appreciate it. Kukosa wewe mzee asingenijua, ningekuwa zangu Temeke naendelea kuiba. Kwa hiyo umenisaidia sana pakubwa dadangu. Tena kikubwa kwa sababu kama taasisi mzee kashatia dola 30,000, ila wacha tumalize malize. Asante.
Asante sana. Ehe. Thank you very much. Dulla Makabila anataka kujibu. Dula njoo. Dula ana yake na yeye.
Shika DJ. Jamani, nashukuru sana kwanza kwa mwaliko na niwapongeze kwa mchezo mliofanya mpaka mkapata hicho kilichotokea.
Hongereni sana. Hadi voice muongea sana ndugu yangu. Yaani ndo rais wa Singeli. Ah, sawa, haina shida. Haina shida. Akimwona baba yake anakuwa na confidence. Naomba tutunze kilichokuwepo, kilichopatikana, alafu baadaye kama tutapata muda wa kuleta vibe, si wengine tunapenda sana kuimba jamani. Ila Baba Levo, leo naomba nikupe maua yako kaka. Katika watu wenye mapenzi makubwa na Diamond, kakaangu nampenda sana Bigi. Unachokifanya wewe alipo yeye ndo yupo. Akivaa kanzu umevaa kanzu, akivaa msuli umevaa msuli. Yaani kama mtu anamshika Diamond kwenye show naona kwenda kama kifungashio. Hongera sana mheshimiwa.
Thank you very much, asante. Ehe. Asante sana.
Maliza hapa, maliza hapa. Pateni njoo, pateni njoo, pateni njoo, pateni njoo, pateni njoo utunze. Pateni aje atunze bwana. Hajatoa.
Pate ameshatunza tayari. Pate ameshatunza tayari, mtamuua jamani. Haya, namuomba Teresa tafadhali, popote ulipo, the shoe is on the stage.
Mshangao kuswa ya mapenzi nataka kuyaeleza na leo.
Thank you very much. Teresa, hebu sema neno moja.
Warushe kwa mitandao.
Hi. Asante Zuchu kwa kunialika. Leo nilipotoka huko nimekula sana, nimesema sitaki kuaibisha kwenye sherehe yangu. Kipo lakini nitajazia jazia, sija ile papala huko nimetoka nime. Haya.
Thank you very much. Asante, makofi kwa Teresa. Ehe, namuomba tafadhali hapo mbele Gigy Money, please. Karibu, muda wako.
Na tatu.
Utamu asali, siku hizi kisadari, ananiita mkali kapagawa.
Performance soya. Naimba mamkali, sikia. Mimi nakutumia Zu, namba yako si. Hapo hapo, hataki ugomvi. Actually, I use only black card and some transaction. I don't work with money because, when I might be high, I might be drinking. I'm gonna lose. I'm gonna lose. The thing is, muamala usome, maneno sio maneno, tulia Zura. Sio umeanza kunifanya
Yeah.
Kanao.
Anaitwa Gigy Money na
Shughuli kama hizi uje usije surprise utazalilika.
yeah.
Dula umesema baadaye?
Anaitwa Gigy Money. Tunayo namba ya binti Shabila hapo, na hii ni kwa hii ndo ya kisasa zaidi. Ya kisasa. Watu hawatembei na keshi, wanatembea na miamala, lakini yupo mpokea miamala pale. Wekeni miamala kwa sababu mtoto anayekuja ni mtoto mwenye baraka, ni mtoto wa kike, mtoto safi kabisa. Baadaye nitataja jina, sina kifua eh? Kifua sina. Umepata
Pokea 2,500,000.
2,500,000. Huyo ndo Gigi bana. Sasa Amina, endelea kuwaita, endelea kuwaita.
Unataka umsaidie? Wewe.
Ambaye hana keshi Miamala tunapokea.
Sawa.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kwa kama kuna miamala tunapokea miamala, wala haina shida yoyote. Beka kabla hujakaa, Beka kabla hujakaa njoo hapa. Njoo hapa Beka, njoo kabla hujakaa. Mimi nataka kusaidia hii kazi. Bakari, naomba ufanye muamala hapa. Dada, sasa mpokea miamala, sogea huku. Huyu ni Beka, ni moja kati ya watu ambao tunawategemea sana kuhakikisha pato linazidi kuongezeka kwa Diamond Platnumz. Ni tajiri, ana hela nyingi. Mpokea miamala yuko wapi? Una keshi au ni muamala?
Bwana, sasa mkurugenzi leo amekiuka protocol kwa sababu kikawaida kwa mnatakiwa wasaidizi wake tunaanza, yeye anakuja anafunga. Sasa yeye baba leo kafunga milioni 78, mimi nitafanya nini tena? Itakiwa mimi nianze afu yeye ndio aje amalize. Sasa hivi nikija na dola 1000 yangu.
Inatosha.
Sasa nachoweza kukifanya ni kitu kimoja tu. Niko na mke wangu hapa. Na bahati nzuri ni kwamba mke wangu ana pharmacy, eh?
Mke wa Beka, popote ulipo, hatutaki madawa. Sio mambo ya hatutaki madawa.
Sio madawa.
Sio mambo ya pharmacy, hatutaki madawa.
Kaleta tumeleta vitu. Sikiliza basi.
Mtoto haumwi. No.
Sio dawa. Nisikilize basi Baba Levo.
Mke wa Beka njoo tuzungumzie hela.
Siwezi kutoa pesa kwa sababu mkurugenzi kaanza. Kwa hiyo ni kama baba.
Ametoa kama baba, sio mkurugenzi. Ana ukurugenzi gani?
Mimi akiwa mimi kwangu si mkurugenzi.
Mke wa Beka usimzalia. Kwanza sitaka tuongee na wewe. Njoo. Mama Bakari. Karibu. Ni muda ambao mnatakia muungurume. Huyu ni Beka Mipango, ni mtu wa mipango, ni mkurugenzi wa mipango.
Huyu hana deni. Nachokifanya ni kitu kimoja. Kuna vifaa vingi vya mtoto ambavyo Zuchu amevichukua kutoka kwetu. Sasa mimi ninachokifanya, mimi namwekea bili. Sawa mke wangu? Ya vitu
Sasa hivi Beka kweli unakuja kutuambia mambo ya bili, mtoto wa Diamond na Zuchu. Unaweza kulipa bili zao wewe hao? Maziwa yake unayajua na au unajua ni haya haya si.
haujaelewa. Haujaelewa. Ukishindwa kwenye shilingi.
Unataka nido.
Yaani mimi takiwa nianze mimi afaje tajiri. Lakini kwa sababu vitu ameshavipata, basi mimi nitamchangia Zuchu milioni 3.
Anza hiyo hiyo ulionayo. Inatosha. Asante sana. Kwa sababu kwa shida mno. Mina. Yuko wapi mama Mina? Mimi nimefurahi. Milioni 3 unarusha unafanyaje? Milioni 3 unarusha unafanyaje? Na muamala ulia hapo. Doni Fumbwe. Hau ni muda wa mapambano. Njoo hapa Fumbwe, unajizungusha sana ndugu yangu. Mnaongeaga sana nyie.
Baba Levo, mimi kiukweli nimependa kazi unavyoifanya kwenye mambo ya miamala.
Usiniachie kazi.
Nakaa pembeni, wewe simamia hili la miamala.
Miamala. Wewe usio na shaka, mimi nakaa hapa karibu.
Mimi niko hapa, niko hapa.
Wewe unakuwa unapiga harmony, unapiga harmony. Fumbwe.
Nasindikiza kwa juu.
Shughuli nadhani umeiona iko mbele yetu hapo.
Habari za jioni mabibi na mabwana.
Salama salama.
Kama alivyotangulia mtangulizi wangu Beka Mipango, mkurugenzi ameshatoa pesa nyingi. Sasa sisi vijana wake itabidi tujazie jazie magepu ili kifike kinachotakiwa kufika.
Jaza gap. Unajazaje gap?
Kwa hiyo mimi nitajazia milioni 1.
Asante sana. Ni mwamala. Haya, sawa. Sogea pale. Shamila, kama muamala hujafika naomba uniambie na wajua hao. Wasafi hao.
Asante sana.
Haya, ita
Baba Levo, nina Juma Lokole huku kwenye listi yangu.
Juma. Lakini unamuingiza kwenye shida huyu Juma jamani. Jikungute kungute hamna shida. Wewe jikungute kungute. Lokole ni moja kati ya watu ambao kiuhalisia wana heshima kubwa kwenye kampuni yetu ya Wasafi, na hata asipokuwa kazini pengo lake linaonekana. Sasa naomba na hapa usituzalilishe.
Hongereni sana, hongera sana mkurugenzi, hongera sana mama mkurugenzi kwa kutuletea, yani tunatarajia mtoto. Mengine mengi jamani, endeleeni kusikiliza 88.9 Wasafi FM.
Kuanzia saa 5 mpaka saa 8 masham sham. Ehe, mengine mtayapata huko. Natoa milioni 3 kwa Zuchu na Diamond.
Mwamala wa Noeli sijauona mpaka leo. Naomba usimamie hapo Shamila.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.